Jana nililala njaa lakini naomba tu Mungu atanisaidia.
Na wewe bwana, si utafute Mungu.
Si mimi nakonga nimeokoka ni venye
Tafuta Mungu. Unakuanga umeokoka ndio, lakini wewe hujaokoka ile ya kuokoka ya Mungu. Wewe umeokoka hii, umeokoka sijui kufanya nini? Kutumia pombe, lakini hujaokoka kukuja kumshukuru Mungu. Kuja kanisa, chukua neno la Mungu maanani kabisa na uokoke. Eh?
Pastor, kuanzia leo nataka kuokoka na kuacha dhambi.
Ukuwe mwokovu kabisa. Dhambi zote acha na ishindwe kabisa.
Nataka kunawa, yani nataka kukimbilia Mungu. Mimi hata sijui hii mambo ya dhambi. Kwanza
Hizi maneno ya dhambi ya kukunywa sijui mna furuta gamu, achana na hizo vitu. Wewe kuja kwa Mungu uokoke.
Mama, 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 basi mimi nataka tu mtu wake usaidizi, ngojeko tu kidogo, ngojeko tu kidogo.
unaona sweet boy.
Nataka tu nisaidieko tu, hata ya
Watu nao wanasumbuana.
Pastor, mimi nimekwambia leo nataka kuokoka.
ukali tu, ya unga tu. Kaunga tu, tafadhali tu kaunga tu.
Leo nataka kuokoka. Unaishi wapi?
Unajua sasa, unajua watu kama hawa hawana wazazi.
Kaunga. Mimi naishiko tu, na sianga mimi na mahali pa kuishi, mimi naishiko tu chini ya mtaro.
Sasa mtu kama huyo hana mzazi, sasa wewe ukimsaidia utabarikiwa.
Mimi naishiko tu chini ya mtaro.
Mimi nitakusaidia.
Asante. Ya ita ya.
Ama nimpatie hata hii pastor.
Muwe tumpe tu hata.
Ah, sawa sawa, asante asante.
Ako tu sawa. Sawa sawa.
Mungu akubarikiko.
Ako tu sawa, ako tu sawa brother.
Unaona pastor, mimi nimeokoka.
Mungu akubariki.
Wewe sasa saa hii sasa ufanye uko hivi. Dhambi zako zimeisha. Unajua huyu mtoto unaweza kuwa pengine ni Mungu amemtuma akuje kwako ili umpeka kitu, alafu wewe ufanikiwe kupitia kwake.
Nashukuru Mungu. Yenyewe. Mimi hata sasa naona ni kama blessings zimeni. Nasikia tu roho yangu imetulia.
Ah, wewe uko sawa, uko sawa.
Yenyewe kwanzia leo ni Biblia kwa mkono yangu.
Uko sawa. Sa amen, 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 amen.
Pastor, nashukuru.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye Papa, saidia huyu kijana kabisa.
Usiwahi kosa kwetu kuja kuniombea.
Ah, ukiwa na shida nipigie. Ukinipigia mimi nitakuja mbio na nitapeana maombi, ile maombi ingine imenipigia simu nayo iko na matatizo kama yako. Nataka kukimbia huko mbio nipeleke maombezi kidogo ndo tutaonana siku nyingine, si ndio?
Yenyewe nashukuru. Mimi hata nimeokoka kuanzia leo.
Ubarikiwe bwana. Unajua sasa wewe ukiwa na mimi kila kitu iko shwari, sawa?
Acha hata ni barikiwe pastor.
Asante papa.
Barikiwe.
Wacha niende niombee kondoo ingine nayo ikue kama wewe iokoke.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Ubaki na mwami.
Nimebaki na mwami.
Haya haya.
Hata hii sihitaji tena.
Kuanzia leo na nimeokoka. Ndio kuwa napatia na
Huu pasi.
Murio, Murio.
Amorio.
Umeendaje? Leo tumetengeneza hiyo kitu imeingia yako.
My brother, leo tumetengenezeko tu kitu. Leo tumetengeneza kitu. Tutaenda tena kesho.
Tumeitengeneza bwana, imeingia yako.
Kesho kweko ndio.
Huyu amekuwa mkumbavu.
Kesho mimi ndio kuweko tu pasi.
Huyu ametoa mingi.
Ametoa mingi.
Leta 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 share yangu.
Acha nikunye. Ndio hii yako.
Bwana, wewe unakulaje mingi kuliko mimi bwana?
Si mimi tu ndio nimeongea tu sana. Siko huku kwa umebeba hata kikombe.
Sawa tu, wewe ndio ulikuwa peka.
Unajua kujifanyia tu kwa mtu, sio uwezi jifanyeko tu hivi na mtu akupeko tu pesa.
Lakini leo tumeingiza.
Nilikuweka zuri ya huruma, ndio leo ndio na pesa.
Mjanja yeye naye ni kumbavu akatoa pesa yote.
Ukumpavu na akatoka tu pesa.